Bana, kuna sintofahamu ambayo imetokea kupitia kwenye Insta story ya Founder TZ. Sasa Founder TZ bana aliweza kuriposti video ambayo ilipostiwa na moja ya chombo cha habari ambacho ni Bongo Trending Habari, lakini kwenye video hiyo ambayo waliriposti kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Instagram wa Founder TZ ambao unaendeshwa na moja ya watu ambao wanahusika kumsimamia Founder TZ. Sasa Founder aliandika maneno anasema time will tell, kisha akaweka emoji ya kushukuru, maana yake muda utaongea zaidi. Sasa hapa mpaka sasa hivi haijulikani nini ambacho kimetokea, kwa nini Founder TZ aandike time will tell kwenye nyimbo yake ya Msukule, ngoma ambayo mpaka sasa hivi na zaidi ya watazamaji 140,000 kwenye mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Y Prince ambaye amemshirikisha Dogo Founder TZ. Na ngoma hii tayari toka kuachiwa kwake sasa hivi ni siku mbili zimepita, na kitu ambacho kifahamu imegusa sana hisia za watu wengi, na moja ya kitu ambacho kinashtua sana watu wengi ni kutokana na kile ambacho wamekiimba humu ndani, yani ujumbe wa Msukule ni kitu ambacho watu wengi zaidi wamekuwa kikiface kwenye maisha yao. Na sisi kama ZTV tuliweza kufanya interview na mmoja wa watu ambao walikuwa wameelezea situation hiyo ambayo iliweza kumkuta kutokana na kitu ambacho Founder TZ ameweza kukiimba. Sasa hii time will tell, mashabiki wamekuwa wakiuliza maswali mengi zaidi, kwa nini Founder TZ ameandika kwamba muda utaongea? Nini ambacho kina msibu Founder TZ na management yake zima? Sisi wenyewe ZTV bado hatujafahamu, lakini jitihada za kuweza kutafuta ukweli wa hiki ambacho Founder TZ amekiandika zinaendelea. Na sisi kama ZTV kwa taarifa nyingi ambazo zinahusu Dogo Founder TZ, lakini kutokana na hiki ambacho kimetokea cha Time Will Tell, kama ZTV tutaendelea basi kukupatia updates nyingi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimetokea hapa, lakini sina shaka basi itakapofika majaliwa hapo kesho kama ZTV basi tutaweza kurushia taarifa hii na tutaweza kuzungumza na management nzima ya Dogo Founder TZ. Cha muhimu kabisa ni kuweza like video zetu, comment pamoja na kushare, lakini uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Basi ndugu mtazamaji, tunakuomba uweze kusubscribe.